Ibrahim hakwenda kutoa kwa mihemko, ilikuwa kutoka, imetoka kwenye kumjua ndani, amemjua ndani, from within. Amesha fellowship na Mungu vya kutosha, to the extent hata Mungu akisema mambo magumu anaelewa this is God. Mungu, Ibrahim anamchukua Isaka, akumwaga hata mke wake. Tunaenda kutoa sadaka, anachukua mtoto, anaondoka. Hajamwambia kwamba mke wake kwamba naenda kutoa huyu, sitarudi naye. Anaenda naye mpaka mlimani. Na I don't know moyo wa Isaka ulikuwaje. Inaonekana moyo wa Isaka ulikuwa wa upole na unyenyekevu. Alikuwa na uwezo wa kumsikia babake kwamba aisee, nimeshafanya agano na Mungu, nataka nikutoe. Isaka amevaa tai, pendeza sana kijana, very handsome. Naamini Isaka alikuwa na sura kama ya Lamek. Sema amen. Yeah, he was handsome. He was handsome. You are handsome boy. You know? Yeah. Isaka yuko kwenye madhabahu. Baba yuko tayari kuchinja mtoto. Do you understand what I'm saying? Ameshika upanga. Anainua upanga. Anataka akate shingo. Na una shingo nzuri. Amen. Anataka akate shingo. Then anasikia sauti nyuma yake. Usimtoe. Sasa nimejua. Nisikilize, ukimjua Mungu na yeye atakujua. Yaani kuna level Mungu atakuwa anataka umjue, ifike level anakutest katika kumjua. Kuna mtu anasema mimi namjua Mungu, namjua Mungu, namjua Mungu, najua mimi namjua Mungu. Wewe inawezekana unamjua mchungaji wako, humjui Mungu. Unamjua Apostle Mbembela, humjui Mungu. Umeelewa ninachoongea? Anasema sasa ninajua ya kwamba yuamcha Bwana. Wakati gani? Wakati nimemtesti kwenye vitu very heavy. Kuna wakati Mungu akikusemesha vitu vizito, ni ngumu sana kuelewa kwamba now it is God. Yaani Mungu ndo ananiambia nitoe hii sadaka. Sema amen. Naamini kabisa jamaa alikuwa anatoa ile sadaka na machozi yanamtoka, kwa sababu at that moment hatamuona tena mtoto wake. Umeelewa? Lakini ilikuwa katika kumjua. Nimetoa katika kujua. Then anasema kwa sababu umetoa, kwa sababu unanipenda na kunijua, na mimi najua. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Mungu akubariki Isaka. Unaweza ukaenda. Mungu akubariki. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Isaka. Aya. All right. Naomba tuangalie hapa. Hiyo tulikuwa tunaangalia Mwanzo 22 mstari wa 9. Mwanzo 22 mstari wa 9. Naomba tusome pale alafu then tutarudi pale. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Hodari kwenye kutenda mambo makubwa. Hodari kwenye kutoa. Hodari kwenye kuomba. Hodari kwenye kuhubiri. Wakikukuta kwenye eneo lolote wewe uwe hodari. Kama Ibrahim. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Mstari wa 12 akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee, iwapo hukunizuilia nafsi yako, iwapo hukunizuilia fedha yako. Now I know. Sasa ninajua. Narudia tena, nimesema unachokijua kitakufanya ujulikane. Ibrahim leo tunamjua kwa sababu alimjua Mungu.
Leo tunasoma habari za Isaka kwa sababu alimjua Mungu. Leo tunasoma habari za Yakobo kwa sababu alimjua nani? Kwenye Kutoka Mungu anamwambia Musa, sikiliza Musa, endapo utaenda kunifanya nijulikane, watakusikiliza. So the key is, naingia kwenye ofisi, nataka Mungu ajulikane. I want my God to be known. I don't know if you understand what I'm saying. Ukibeba hiyo mentality, unakuwa kama Danieli ambaye umeingia Babeli. Babeli nzima itajua jina la Danieli. Kwa sababu kila ninachokifanya, ninakifanya kwa sababu I want my God to be known. Kuna watu wanafunga sana siku 40. Kwa nini? Kwa sababu wanataka kujulikana kwamba wao wanafunga kuliko mshirika yote kanisani. Wachungaji sasa hivi wanafunga sana. Wanakaa milimani wanapiga picha. Hapa nipo katika mlima, naomba utume maombi yako dakika hii nikuombee. Wanataka kujulikana. Na ukweli ni kwamba washapata thawabu yao ya kujulikana, ila Mungu hawajui. Nimeongea neno gumu. Yes, nimeongea neno gumu. Unapotaka kufunga, unapokuwa unaomba, maandiko yanasemaje kwenye protocol za kuomba? Ukajifungie kwenye chumba chako. Is it right? Maana yake usionekane onekane. So kama unataka kujulikana kwamba umefunga, jamani nipo hapa kwenye mlima wa nani? Sasa unaweza ukatuma maombi laba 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 la, tuma maombi, tuma maombi, tuma maombi, tuma maombi. Hapana. That's wrong. Unanisikia Lamek? Maandiko yanasema nenda ukajifungie, kaa chumbani, koparakaba ikapatoska parada. Nenda kama uwe kama Musa, panda mlimani, nenda juu kabisa, hide yourself. Then from there you will encounter God. Utakutana na nani? Utakutana na nani? The moment umekaa peke yako, kuparakadosh repaskapapa ripakataka, ndo pale unamsikia Mungu anasema mwanangu. Hauwezi kukutana na Bwana anasema mwanangu wakati uko rima mama jamani jamani, njoo join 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 join, tuko Facebook, niko mlimani hapa kama mnavyoona, majani majani haya, miti miti, niko mlimani. Hamna. Kuna watu wengine hawatapenda nililosema, but that is the truth. Angalia watu ambao seriously walitembea na Mungu, seriously walijua privacy na Mungu. Maombi ni kama umeenda chumbani huko unafanya tendo la ndoa na mke wako. Umenielewa ninachoongea? Na ndio maana inaitwa intimacy. Ni nini? Una koinonia. Neno koinonia ni kushirikiana na Mungu. Intimacy ya hapa ya koinonia inayozungumzwa ni zaidi ya tendo la ndoa. Wangapi wananielewa? Hakuna mtu ambaye utamkuta anafanya tendo la ndoa barabarani, si ndio? Yes, yuko serious barabarani, yuko na mke wake nini? Si ni mke wangu, si tumeruhusiwa popote tu. Ni mke wangu. No. Unapo koinonia na Roho Mtakatifu, na ndio maana kule unaweza ukafanya vitu vyovyote, ukagaragara, ukalia, ukapiga kelele. Uko sehemu ya siri na baba yako. Hata sijui kwa nini nimefika huko. But I want you to know God. Nataka umjue. Ukimjua Mungu utajua protocol za kutembea naye. Kuna wakati ambao atataka akae na wewe peke yako. Ondoka kwa marafiki zako, ondoka kwa jamaa zako. Now I need to stay with you. Mke wangu kuna wakati nikiwa nimekaa sebuleni ataniita my husband, my husband. Anasema yes. Sema njoo. Nakimbia, naenda chumbani. Anataka faragha. Tukae, nimekumisi. Sasa okay, kumbe umenimisi tu. Sawa. Basi tunakaa chumbani. Alikuwa amefanya nini? Holy Ghost anafanyaga hivyo hivyo pia. Ukimjua kuna wakati anakuita Elina, Jackson, Upendo. Sasa ukiwa umezongwa na shughuli nyingi, Ndo pale unakuwa kama umetoka nje ya ndoa. Umenielewa? Wakati anakuita uitiki, ndo pale anasema umeondoka, umeenda umezini, umeenda kwa miungu mingine. Unashangaa miungu mingine anayoita ni miungu mingine ni rafiki yako. Kwamba ulikuwa too busy with your friend to the extent that you don't hear me. Kuna wakati unasikia mke wangu akiniita nisipoitika, wewe nakuita wewe hata uitiki. Uitiki. Kwa nini uitiki bwana? Uitiki bwana, mimi nakuita wewe. The same to God. Kuna wakati anasema mpenzi wangu nimekuita uitiki. You don't know him. Anakuita lakini humjui. Sijui kwa nini nafika huko. Akasema usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Najua kwamba unanijua, na kwa sababu unanijua nitakufanya ujulikane. Hakuna yoyote ambaye alimjua Mungu kindakindaki aliteketea kwa Mungu alafu Mungu asimfanye huyo mtu ajulikane naye. I'm telling you, the more I know God, the more mtaona matokeo kwenye Tanzania hii. Hii Dodoma itamjua Mungu kwa sababu ninamjua. The only thing that I have to do is to introduce him, to speak about him. Ni kama leo rais amemtuma labda naibu waziri au waziri au amemtuma mbunge au mkuu wa mkoa mahali popote akamwakilisha. Akifika pale anaongea kwa mandate ya rais. Hata kama alikuwa hajulikani, ila kwa sababu ana kauli ya rais watu wanamsikiliza. Kwa nini wanamsikiliza? Hawakusikilizi kwa sababu wewe sijui ni nani. Wanakusikiliza kwa sababu ya yule aliyekutuma. Nimejifunza hicho kitu. That is a very small protocol. Ukitaka Mungu afanye kujulikana, ukienda kawaambie watu Mungu amenituma. Do you understand what I'm saying? Unaimba, mfanye Mungu kuwa maarufu. Ukimfanya kuwa maarufu atakufanya kuwa maarufu. Nisikilize, kuna watu wanaimba lakini hawaimbi kwa kutaka Mungu awe maarufu. Wanataka wao wawe maarufu. So Mungu akicheki motivu zao, akichungulia, anagundua hili lijamaa limejaa yeye. Then anasema hautakuwa maarufu ili uendelee kuhumble. I don't know if you understand what I'm saying. Ukitoka kwenye ukanda wa kiburi na mambo mengine, then Mungu atakufanya ujulikane. Angalia mstari unaofuata wa 13. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema. Utaona kuna kazi imekaa mahali inakusubiri wewe tu. Kuna cheo kipo mahali kinakungoja wewe. Kuna mwanaume bonge la handsome hadi mwenyewe unajishtukia kwamba huyu jamaa inamaanisha muda wote Eliud alikuwa hajapata mwanamke mzuri wa kumoa. Jamaa handsome kabisa. Wow, mpendeza. Yeah. Unaangalia unasema oh, Mungu alinitunzia ili likamba kweli. I say, Jehova asante. Akageuka nyuma akaona kondoo amenaswa pembe zake kwenye kichaka. Maana yake angalia pale. I love the word of God. Wangapi wanalipenda neno la Mungu? Ibrahim akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika nini? Kichaka. Pamoja na mshahara mnono wa hicho cheo, hicho cheo kimenaswa somewhere. Hakuna mtu amekikalia. Huyo dada pamoja na uzuri wake wote, yani Mungu alimficha ili we ukienda upate chombo chako kirahisi. Because I know him. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema. Ibrahim, kuna kondoo anakujia kwa sababu umenijua. Unanielewa nachoongea? Kwa sababu kunizuilia mwana wako wa pekee, kwa sababu ulinijua mimi, na mimi leo nakutendea favor. Favor hii ninayokupa, ninakupa kondoo. Kondoo unayemtaka kwenye maisha ni nini? Inawezekana ni ndoa nzuri, inawezekana ni biashara nzuri.
Inawezekana ni marafiki sahihi. Then hao marafiki sahihi wamenaswa somewhere. Do you know God? Hey, hey. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Kwa sababu alifanya nini? Alimjua Mungu. Naamini kuna mtu mmoja anapona katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anapona katika jina la Yesu. Kuna shauku ya mtu ya kumjua Mungu inaongezeka. Kuna shauku ya mtu mmoja ya kumjua Mungu inaongezeka. Wamjuao Mungu wao, sema watakuwa hodari na kutenda makuu. Unataka kutenda makuu kwenye kizazi chetu? Unataka mikono yako ijulikane kwa kazi zako unazozifanya? Inawezekana ikawa ni kazi za kawaida, but Mungu wako atajulikana kwa hizo kazi. Nilipenda kitu kimoja. Wakati huo Yusufu amekamatwa, yupo gerezani. Ametolewa gerezani, anaenda mbele ya Farao. Alichoenda alizungumza tu kwamba leo Mungu atakupa majibu ya nini? Sio mimi Yusufu, Mungu atakupa majibu ya nini? Anatenda makuu kwa sababu amemjua nani? Kama hapa Mungu ndo anatoa masolution, anatoa majibu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna vitu vinaenda kutokea kirahisi leo kwenye maisha yako because you know God. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda. Watu wataanza kuulizana, hiyo kazi uliipataje? Utasema niliipata kwa sababu namjua Mungu. Hiyo ndoa nzuri uliipataje? Kuna watu wanasemaga, wanamwambiaga mke wangu, unajua nyie kindoa chenu kipya kipya sana. Naambia sikiliza, wataiona mpya, miaka inafika 70 tutakuwa ndoa mpya. Listen to me. Kwa sababu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, hata kwenye ndoa watakuwa hodari. Watatenda makuu. Wanafikiri kuna siku yani nitamzaba kofi mke wangu. Kuna siku nitamtukana mke wangu. Kuna siku nitamdharau mke wangu. Nawaambia sikiliza, tutazidi kuwa hodari kwenye ndoa. Kati ya ndoa bora Tanzania, we will be the best. Nakwambia hiki, not this. Siku moja ndakuwa na mentor mawaziri na wabunge na watu wakuu wenye vyeo, wenye sifa kwenye swala la ndoa. Kwa sababu what I know, this marriage ni imekuwa imeandaliwa na Mungu kwa sababu ya watu wakuu. Na mtu mkuu wa kwanza ni wewe. Sema amen. Sema amen. Mimi sijasimama mbele ya watu wanyonge, nimesimama mbele ya watu wakuu katika jina la Yesu. Wewe ni mtu mkuu katika jina la Yesu. Wewe ni mtu mkuu katika jina la Yesu. Hata ukijiangalia, angalia ulivyo mtu mkuu. Angalia sura yako ulivyo mtu mkuu. Angalia mavazi yako ulivyo mtu mkuu. Hata kama ujioni leo, you are a great man. Sema amen. Yes, I'm telling you this. Mimi na mke wangu, sio tu kwenye eneo la ndoa. Unajua kwenye eneo la ndoa, kwa sababu ni moja ya calling yetu, ni kumwinulia Bwana ndoa nzuri nchi hii. Yes, kumwinulia Bwana ndoa nini? Wadada ambao wamekaa kwenye ndoa wametulia, wanaleta mapinduzi. Hapa niwaambie kijana yote ambaye yuko ndani ya hili kanisa, ukifika wakati wa kuoa, jichagulie kidada kimoja kilicholewa roho humu ndani, ambacho kinajua kuogelea kwa Roho Mtakatifu, ambacho kinajua kumtii Mungu vizuri, kwa sababu kama kinamtii Mungu kitakutii wewe. Huyo dada kama anamtii Mungu atakutii wewe. Hakuna mwanamke ambaye anamtii Mungu ambaye anakuwa na kiburi kwa mume wake. Hakuna mwanaume ambaye anamtii Mungu ambaye atakuwa mkorofi kwa mke wake. Njia rahisi ya kuenjoy marriage is to know God. I want to know him. Mke wangu ikifika wakati naenda kwenye maombi Januari, nikamwambia naenda kwenye maombi au nataka nimtafute Bwana, hanizuili kwamba hey, usiende, usiende. Anajua kabisa kama nikienda kuomba ndo ndoa yetu inanoga. Perfume ya ndoa ni kumjua Mungu. Perfume ya ndoa ni maombi. Perfume ya ndoa ni neno la Mungu. I don't know if you understand what I'm saying. Ukianza kujifunza sijui makungi wanasemaje, sijui hakikisha kwamba umetembea na kanga moja. Watu wanatembea na kanga moja, wengine wanatembea matako yako wazi, lakini hawamjui. Hawamjui Mungu. Wewe unafikiri kwamba kwa sababu ya kusikiliza hayo Hakikisha kwamba ukikaa ndani unakuwa hivi. Watu hawamjui Mungu. Wanafanya yote hayo pamoja kwamba hawamjui Mungu, hawaoni matokeo. Wengine wamepewa maji ya upako, sukari ya upako, chumvi ya upako. Sijasema ni vibaya, lakini nisikilize. Lakini kama humjui Mungu, ndoa yako kama ni kuvunjika, itavunjika. Hakuna mbadala. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Kama humjui Mungu kwenye eneo la ndoa, utakuwa weak. Utakuwa weak. Mwanamke asiyemjua Mungu kwenye ndoa ni weak. Sasa akasema, wanatuona sisi ni vyombo dhaifu. Wewe ni dhaifu kama humjui Mungu. Hata kama ni mwanaume, unanionaje? Unanionaje? Kama humjui Mungu wewe ni nani? Ni dhaifu. Na ndio maana ukitaka upate mwanaume vizuri, lio limejaa neno. Shaka baradoshi. Muda wote rima kata baraba. Linafanya kazi kwa bidii, linatafuta pesa kwa bidii. Kama nilitumishi linatumika kwa bidii. Kwa sababu kuna wengine wameitwa kutumika. Ila awe anatumika kwa nini? Kwa sababu kama anatumika kwa bidii Bwana atambariki. Kuna mtu ananielewa? Kuhubiri na kwenye ni kazi. Wanawake mnanisikia? Kuna watu wanasema, unajua mtumishi eti anakuja eti mtumishi wala hana kazi. Yeye anasema tu anamtumikia Mungu. Kwani mimi nafanya nini? Au mke wangu kuna kibarua kingine? Hakuna kibarua kingine. Hiki ndo kibarua, si ndio? Lakini fanya kwa nini? Kwa bidii. Unajua mimi nafanya kwa bidii. Nyesi kila asubuhi mnanisikiliza naongoza maombi. Yes. Watu nafundisha watu neno kila siku ya Mungu. Napumzika Jumamosi tu na yenyewe siku nyingine sipumziki. Unanielewa ninachoongea? Nafanya kwa nini? Ukikutana na mwanaume lenye bidii, likubalie, mtaenda mbali. Ukilikuta linauza karanga, liko bize linauza karanga, usilikatae hilo. Liko bize linauza, wewe huyo tutafika naye mbali. Ana bidii, awe anaonesha nini? Amejaa roho, amejaa neno, amejaa bidii kwenye kazi. Usiangalie kazi gani, ila awe amejaa nini? Bidii. Tunapokosea pale, kwani unafanya kazi gani? Mimi ni mtumishi. Kwani mtumishi ni kazi? Anafanya kazi, unafanya kazi gani? Nina mgawa wangu pale nauzauza. Mgawa ya bana bana. Namwamini Mungu kabisa. Wale ambao walikuwa wananiangalia kwa hivi, sasa hivi wanasema jamani. I don't know about you. Mimi na enjoy ndoa nzuri. Na enjoy maisha mazuri. Na enjoy kutumika kwa Bwana. You know what? Nilimjua Mungu. I invested kwenye kumjua Mungu. Sasa hivi tarehe 1 nilikuwa natimiza miaka 18 toka nimeokoka serious. Miaka mingapi? 18. Na nimeokoka serious, nimeinvest kumjua Mungu, nimeinvest kwenye neno, nimeinvest kwenye prayer for 18 years. 18 good years. Namjua, namtafuta, namjua, namjua, namtafuta, namtafuta. Ndio huyu ambaye nakuhubiria leo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Maana yake nini? Chochote chema unachokitaka kinavutwa kwenye kumjua kwako Mungu. Nataka nimjue sana Mungu. Nataka nimjue sana Mungu. Ndoa ya watu wenye mafanikio, biashara yenye mafanikio ni ya watu wanaomjua Mungu. Angalia Hosea 6 mstari wa 3. Hosea 6 mstari. Leo nakuonesha maandiko mbalimbali. Kama kuna viwango ulikuwa unamjua Mungu vidogo, anza kumwambia Lord, I want to know you. I want to know you. Unajua kusoma maandiko chapter moja tu inachukua robo saa, hata dakika 10. Kusoma tu. Achana na kutafakari, kusoma tu. Unaweza kila siku asubuhi kabla hujaenda darasani umekaa 10 minutes serious I read Bible. Lazima niwe ninahakikisha nimekula chakula fulani. Nimekula neno ndani yangu. For 10 minutes, kwa dakika 15 nimekaa nimesoma neno. Then dakika 45 nitaomba in the spirit. Umenielewa ninachoongea? Nikiwa darasa la 7 nilikuwa namuonyesha mke wangu how I used to pray. Nikawa namwambia zamani mimi nilikuwa napiga magoti kwenye kitanda.
Yaani naombea kitandani. Kwa hiyo naweza nikapiga magoti hata 3 hours. Nimepiga magoti kwenye kitanda, but I pray. Napiga magoti kwenye kitanda. Enzi hizo napiga magoti, I pray. Rapa kata, ripa kata, rapa. Usifikiri naongea uongo, mnaweza mkamuuliza kijana wangu Israeli pale nyuma, ni mdogo wangu kabisa. Ilinisaidia. I used to read Bible. I read Bible. I read Bible. Israeli alikuwa anasema kuna wakati nasoma Biblia, anaondoka na nikuta usiku wa manane nimekaa kwenye meza. I read Bible. Nisikilize, kile unachokijua kitakufanya ujulikane. What you know will make you known. Kile unachokijua kwenye biashara kuhusu Mungu kitakufanya ujulikane. Tafuta ufunuo wa neno la Mungu kwenye biashara yako. Jua Mungu anasemaje kwenye ndoa yako. Angalia, twende kwenye Hosea. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Nasi na tujue, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Kama tukimjua, kutokea kwake ni hakika kwenye biashara. Wangapi wananielewa? Anasemaje? Nasi tujue, nasi tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kama tukiendelea kumjua Bwana, kitu gani kitatokea? Angalia. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Kama tukiendelea kumjua Bwana, ghafla atatokea kama asubuhi. Unajua ikiwa kama usiku, unaangalia mambo kama yaendi, eh? Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Giza, giza. Lakini kama utakuwa kwenye hilo giza na utaendelea kumjua Bwana, uhakika wa asubuhi yako kuja upo. Uhakika wa ndoa nzuri kuja upo. Uhakika wa biashara yako kustawi upo. Angalia, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua. Faida itaanza kukujia kama nini? Hujanielewa. Kwa sababu nimemjua, atanijilia kama nini? Maana yake ataniloanisha. Wangapi wako tayari kuloanishwa na Bwana, na baraka za Bwana, na utajiri wa Bwana? Know him, mjue. Yaani kimoja ya kitu ambacho unatakiwa kujua, I must know him. I must know him. I must know him. Kuna mtu ukiangalia nyumbani kwenu huku nyuma kote maskini, unasema I will be the first person to be rich. Nisikilize, haya ndo maneno ambayo nayasemaga siku zote. Mimi nitakuwa bilionea wa kwanza kwenye familia. Mimi kwa neema ya Mungu nitaajiri hadi ndugu zangu, hadi familia, hadi kaka zangu wote waliosoma naajiri. Unajua kwa nini? I know I'm going to be rich. Yaani wao wanataka wataki, wanajisikia wajisikia, I know him. Karabashata man. Nisikilize, namjua. I feel knowing. Unajua knowing ni sio kama ile, ni kama hisia, sio hisia, sio hisia. Knowing sio hisia. Ukiwa unajua unajua. Unafikiri mimi hapa nahisi kwamba mimi ni pastor au unajua kwamba mimi ni pastor? Unanielewa ninachoongea? Hakikisha unamjua Mungu, inafika level utembei tena kwa hisia. Kwamba yani kuna watu ili kanisa wajue kwamba leo Mungu anatembea kwenye hilo kanisa, lazima kuna mtu mmoja alie. Wakishalia wanasema oh yes, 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 yes. Naona Mungu yuko hapa. Hata nisiposikia najua Mungu yuko. Umenielewa ninachoongea? Na ndio maana kanisa la siku za mwisho watu wengi wanaenda kwa miemko. I'm sorry, sijasema ni vibaya. Na ndio maana ili watu wajue kwamba Mungu anatembea, kuna watu lazima siku hizi mapepo yakiwa yanapiga kelele anapewa maiki. Yapige, nipo, nipo. Ndio watu wanasema, tumejua. Baba na mimi niguse. Baba, baba. No. My God. I don't know if you understand what I'm saying. Make sure you know. Hata kama hakuna feeling, hakuna mtikisiko. Kuna watu ili wajue kwamba Mungu anatembea, unajua mpaka waone watu wanafanya no, that's wrong.
Unajua hata nilipo hapa niliposimama, nguvu za Mungu zipo. Nisikilize, yani hivi nilivyo hapa, nguvu za Mungu. It is not about emotions, it's knowing. Umenielewa ninachoongea? Najua. Na ndicho ambacho nakufundisha. Umjue Mungu hata katikati ya moto kwamba yuko. Unajua waliofika level Shadrach, Meshach na Abednego ilikuwa ni level kama hii. Walikuwa na assurance about their God. Tupo katikati ya moto but we know yuko kwenye moto. Umenielewa ninachoongea? Kukiwa na sherehe nyumbani, furaha, najua yupo. Mambo yako vibaya, najua yupo. Siendi kwa emotion kwamba sasa hivi oh, nasikia. Ndio maana makanisa mengi ya Kipentekoste yamegeuka kuwa emotional churches. Watu wanaanza kutishiana wakisimama madhabahuni na baba baba, wanangu wanangu, nipo katikati yenu. Amina. Watu wanasubiri mpaka mtu fulani afanye wanangu wanangu wanangu, nipo nipo. Sio kweli. Mungu sio aendi kwa emotion. Make sure that you know him. You know him from within your spirit. Kwamba na ndio maana kanisa siku hizi mpaka watabiriwe ndio wajue kwamba Mungu yupo. Unajua niko hapa. Oh my God. Watu sema amena. Nataka nitoe mentality fulani ndani yako itoke, kwa sababu watu wengi wanakimbilia kwenye sasa naenda kwenye kanisa lile watanitabiria. Kuna watu wengine wamekuja kanisani hapa kwa sababu hawakupewa unabii basi wakaondoka. We ni mjinga. Unanisikia? Kwa sababu haumjui Mungu kwa emotions, feeling. No, kama unamjua unamjua tu. Yaani mimi si leo hii siishi na mke wangu kwa hisia. Najua ni mke wangu. Hata nikiona anasalimiana na baba mwingine, eti naanza, hey, labda namtongoza, labda namkubali. Ah, huyu ni mke wangu. No matter what, ni mke. Wangapi wananielewa? Najua ni mke wangu. Yaani sihitaji emotion kwamba sasa hivi mke wangu nakuhisi yani. Na ndio maana mambo mengi tukiwa tunawaelekeza yale ni unanielewa? Yes. It is emotions tena. Unatakiwa ufike level you know God. Yaani hata akikuzungumzisha anazungumza kama wazo. Nataka unipe hii hela yote. Oh, hii au kuna nyingine tena? Unamuuliza. He is your friend. So hivi nafikiri kwamba eti rafiki njoo. Ili nijue eti mimi imagine wewe mimi ni rafiki yako. Ila kila ninapokuja lazima nifanye ndio unielewe kwamba ndo nimekuja. Imagine kama unatembea na rafiki kila siku anapiga kelele. Ndio anaongea na wewe. Na ndio maana Mungu wetu sio mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ili Mungu wao waongee lazima waague. Wewe, wewe, sema. You know that's why I can be in my room. Na yeye anaongea. Ananiambia mwanangu, do this and this, do this and this, do this and this, do this and this. Unataka pesa ya kitu fulani? Go and tell that person. Ana pesa yangu, nimepitisha. Kwa sababu Mungu ana ATM zake duniani. Kuna watu Mungu amewatengeneza kama ATM. Kwa hiyo uhitaji kuwa na mihemko ya kujua kama Mungu yupo. Ukienda kanisani lazima umwambie, nataka nikwambie ndio ujue kama Mungu. No, you know what? Mungu anaweza kawa kama rafiki yako. We talk. Yes. Vipi kuhusu ile biashara yako ya 13? Naye pale anaongea. Wateja sasa hivi wanasumbua. Hawaji wengi wa kutosha. Jana ule ubwabwa ulibaki pale. Mungu anaweza kukuuliza kwa habari ya ubwabwa wako uliobaki jana. Kwa sababu Mungu anashughulika sana na mambo yetu. Yaani nikwambia hata unapoenda toilet, unapoenda kujisaidia, Mungu anashughulika na kile kitendo chako cha kujisaidia. Usiashumu kwamba eti Mungu ahusiki, eti ni ujinga huo. Usipoenda chooni siku tatu, utajua kama Mungu anahitaji kuhusika au hahusiki. Mungu anahusika kwenye mambo yote.
Umenielewa ninachoongea? Na ndio maana kuna watu wanamwashumu Mungu kama ni Mungu wa fujo, kwa sababu wameshazoea fujo. Na kanisa la siku za mwisho, moja ya kitu ambacho shetani anatumia kama deception ni fujo. Umenielewa ninachoongea? So Mungu anaweza kaongea na wewe kama rafiki. Unajua Mungu, mazingira yale chumba ninachokaa kadogo kale, yani nalala chini. Okay, sawa. Mwezi ujao nitakupa kitanda. He is your God. Is talking. Lakini tatizo letu nini? Tumezoea. I want to prophesy. I want to prophesy. Then ndo tunafikiri kwamba that is the church. No. Unajua Mungu akiamua kusema na wewe anasema na wewe. Sihitaji hizo mbwembwe ili kwamba Mungu aseme na wewe. Kwa sababu hata nisipofanya hivyo, kama Mungu anataka kusema na wewe atasema na wewe. Kama nisipotaka mimi nizungumze, Mungu atachukua chombo kingine huko, atakuja aseme na wewe. Wangapi wameelewa ninachoongea? But it takes maturity to understand the things of God. Na ndio maana kama una prophetic gift, uwe mnyenyekevu. I don't know if you understand what I'm saying. Yani nije nimkute kijana wangu Lamek anakuja anafanya mbwembwe. Unajua, I want to prophesy. I want to prophesy. No. Hiyo sio kwaya. Umeelewa? Hey, if you are a custodian of the voice of God, you speak with meekness. Unaongea kwa unyenyekevu. I love kitu ambacho Paul alikuwa nacho. Paul alikuwa na uwezo wa kuongea siri za mbingu ya tatu. Lakini maneno ya Mungu yanasemaje? Mungu ilibidi ampige kwa mwiba. Unanielewa? Na kwa nini alimpiga kwa mwiba? Anasema ili asijivune. Asifanye nini? Asijivune. Watu wengi wamepewa neema na karama, so wanatishia watu. Umenielewa? Nilikuwa nazungumza Mungu hahitaji mihemko ili kujua yupo sehemu. Yaani hata hapa sio kwamba tunahitaji nini? Yaani uhitaji mihemko. Yaani kama tukitaka manifestation of the spirit tutaziona tu. And hapo we need. We need. Umenielewa? Umenielewa ninachoongea? Kama tunahitaji manifestation zitaonekana. Kitu gani tunahitaji kujua? Angalia anasema nasi na tujue, naam tukaendelee kumjua Bwana. Umewahi kuona shule yenye kelele? Umewahi kuiona shule yenye kelele? Narudia tena. Umewahi kuiona shule yenye kelele? Zamani sisi tulikuwa tunasoma, walikuwa wanaweka mamonitress na mamonitor. Kazi yao ni nini? Kutuliza darasa kelele. Msipige kelele. Nitawasemelea kwa mwalimu. Nitawaandika majina. Kwa sababu darasa linahitaji nini? Kwenye darasa la kumjua Mungu, na watu wanaotafuta kumjua Mungu hawanaga kelele. I don't know. Tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujulia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshavyo nchi. Umewahi kujua mvua ya vuli inanyeshaje? Kwa utulivu. Umeelewa? Mnaelewa? Mungu hana vurugu. Ujio wake kwetu ni wa uhakika. Kama ukimjua kwenye biashara yako atatokea hakika. Kuna watu wanaweza kuwa wanauliza, hivi mnatoa wapi hela? Hilo swali nimeulizwa sio na mtu mmoja, sio watu wawili. Huduma hiyo mnaendesha, mnaenda hivyo, mnatoa wapi hela? Mbona mnaonekana kama mnatoa wapi hela? Ambia, natoa wapi? Mungu anatupa. Mungu anatupa. Unajua, I'm very sure in my spirit kwamba God has money. Mungu ana pesa. Sasa wewe kwani unahitaji mhemko ili kujua Mungu ana hela? Kwamba ukianza kulia, Baba, leta hela, leta hela, leta hela, ndio zinakuja. Hamna. Yeye ameshasema fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo unafikiri wewe unahitaji ufanye hivi hivi, hivi, ili kujua kwamba pesa zipo kwa Mungu? Ni sure. What you have to know is to know. Kitu ambacho unapaswa kujua ni kujua. Anza kujua. Ukianza kujua vitu vinakujia. Ukijua pesa zipo kwa Mungu, si ni babako. Wewe umewahi kwenda kwa babako unaanza, Baba, nipe hela, nipe hela, nipe hela. Hamna. Najua baba ana hela. Precious anapotaka kuja kuomba hela, tena anakuja mwilini. Ananiambia, Baba, naomba hela. Haji, Baba, nataka hela, nataka hela. Anajua ninazo.
Unajua watoto anajua ni hata kama una kitu anaongea ni kama unazo. Baba si utanipa? Ndio anapoongea. Umenielewa? Ukienda kwa Mungu ukijua anacho, anacho. Kwa nini vitu haviji kwenye maisha yako? Haumjui. Haumjui. Are you ready to advance? Kwenda kwenye level mpya ya kumjua. Kwenda kwenye level mpya ya kumwelewa. Achana na hizi level za mihemko. Leo umetoka kwenye kanisa hili, unakuta mtu yupo kanisa hili, kesho yupo kanisa hili, kesho yupo kanisa hili. Nini? Anaenda kwenye tuition za kiroho. Anaenda kwenye kanisa huko na tuition za kiroho. Kanisa anakazia maarifa, si ndio? Zamani tulikuwa tunaenda tuition. Kama hujaelewa kanuni hizo kufundisha mwalimu darasani, unaenda tuition. Mwalimu wa tuition anakufundisha. Anakuambia hapa tunafanya hivi. Anarudia hata mara 10. Mmenielewa? Mmenielewa? Lakini ukishamjua Mungu hauhitaji tuition. Mmenielewa? Hauhitaji kutoka kanisa moja unaenda huku. Sema leo, hapana nimeenda huku leo. Kesho hapana nimeenda huku. Hamna. Ukimjua Mungu hautatangatanga. Kwa nini siku za mwisho watu wanadanganywa? Kwa sababu hawamjui. Nataka Mungu anibariki, anipe kazi. Ameombewa hapa, atatoka anaenda. Kitendo cha kutoka hapa kwenda kuombewa sehemu nyingine manake huamini kwamba Mungu amekujibu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hata hapa mfano mtu anasema, Baba niombee tumbo. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia uponyaji kwenye tumbo la mwanamke huyu. Baadaye amemaliza pale, anatuma message kwa mtumishi mwingine. Yaani mtumishi, ili tumbo langu yani silielewi. Silielewi kabisa. Naomba kama maombi yako huko unaweza ukaniombea. Kuna wale ambao ukiumwa kidogo unatuma message kwa watumishi 10. Unatuma huku, unatuma huku, unatuma huku. Pastor so and so niombee. Pastor so and so niombee. Prophet so and so nitabirie. Wewe unaona nini kwenye hili tumbo? Umeona? Anaenda kwa mwinjilisti Israeli. Mwinjilisti, mimi naelewaga sana ukiwa unaomba. Mungu najua atakusikia, niombee tumbo langu. Ana watumishi kama 7. Ikifika hata mwisho wa mwezi anachukua sadaka yake, anatoa huku, anatoa huku. Na washirika wa jinsi wanafilisikaga. Na mwisho wa siku wanaanzaga kuwasingizia watumishi. Unajua wanakula hela zetu. Kumbe bwana, huku we umjui Mungu. Unazurura, huku unatoa, huku unatoa. Huyu anakuambia na mchango wa tofali. Huyu nina mchango wa vyombo. Huyu nina mchango nani? Nataka ninunuliwe mic yangu peke yangu mimi mchungaji. Huyu huku ana mchango nina crusade. Huyu ana, hapana, Mungu sio hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Hivyo nikuulize swali tu labda dogo, alafu then tukamwombe Mungu. Sema amen. Umewahi kubeba kapu lako la mbegu? Ili hapa ni shamba la Mbembela. Ili hapa ni shamba la Johnson. Ili hapa ni shamba la Patricia. Hilo ni shamba la so and so. Umebeba mbegu zako, unafika hapa unamwaga. Unaendelea. Na hapa unamwaga. Na hapa unamwaga. Na hapa unamwaga. Do you think is right? Yeyote anayefanya kazi ya ukulima anafanya kwa akili. Haendi kupanda mbegu kwenye shamba la mtu. Anapanda mbegu kwenye shamba lake. Nikitaka kupata mavuno nakuja hapa. Kwenye kanuni za kuvuna nilikuelekeza. Mtu anapanda anavuna alichopanda, si ndio? Niliwaelekeza hiyo kanuni ya kwanza. Nikisema kanuni ya pili, mtu anavuna alichopanda. Nimerudia ile ile. Alipopanda. Maana yake unavuna kama ulipanda hapa utakuja kuvuna hapa. Na ndio maana kuna watu wanataka mavuno yao huku huku. Kwa wewe unalima nini? Amen. Wamekosa wisdom. Lakini pia mtu anavuna kwa kiwango alichopanda. Ukija hapa kama ulipanda eka 3, utakuja kuvuna kwenye madhabahu ya World Shakers eka 3. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukamshikilia Mungu kwamba Mungu, nilipanda kwenye madhabahu ile, unaviona vile vitu vyote Mungu nimefanya, nikumbuke mtoto wako.
Umeelewa? Unamjua Mungu. Leo umetoka hapa umepanda kumwagilia, ndio maana unachoka. Huwezi ukampendeza kila mchungaji. Huyu mchungaji ni mpole, huyu mchungaji ni mkali, huyu mchungaji yeye anakubariki tu, hata kama unazini anasema endelea kuzini, haina shida, ila sadaka yako, sadaka yako usiache kuleta. Kuna mtu mmoja akaniambia, bwana pastor, mimi bwana huku wamenitenga, lakini pamoja na kwamba wamenitenga kanisani, ila wanadai fungu la 10. Si itakiwa wanitenge na sadaka zangu? Sasa mbona wanadai fungu la 10? Unajua mtu ukiwa unatoa sadaka nyingi nyingi, unaelewa ninachoongea? Ndio hizi changamoto. Kuna watu wengi wana changamoto. Anataka pastor huyu ambaye yeye anambariki. Na watu wengi washirika wa siku hizi wanapenda wachungaji wanaosema tu ubarikiwe. Anafanya vibaya, hahudhurii ibada, ampendi Mungu, anaharibu vitu, anaharibu shuhuda. Anataka mchungaji akija asema ninaona baba anafungua milango, milango inafunguka, naona watu wanakuja kwenye ile biashara yako. Ndani ya miezi miwili utaleta ushuhuda. Pokea, pokea. Oh baba, asante. Pokea. Wewe humjui Mungu. Yaani wewe umezini, alafu badala ya kutubu unakimbilia kutoa sadaka. Acha ujinga wewe. Huyo Mungu muhuni. Unanielewa ninachoongea? Be careful. Jua Mungu wako. Muelewe Mungu, elewa kweli ya neno lake. Wangapi wamenielewa? Acha kuchanganya changanya mambo. Changanya mbegu za huku, changanya mbegu za huku, changanya huku, changanya huku. Tunakuta shamba, mbona kuna magugu humu ndani? Mjue Mungu. Kaa ujue Mungu. Mwezi huu nitakufundisha kumjua Mungu. Mwezi uliopita nimekaa nimekufundisha kuhusu nini? Divine establishment. Mwezi huu nitakufundisha kumjua Mungu. Na hapa nilikuwa natoa intro, sema introduction. Tutajifunza kwa kina kumjua Mungu. Namna gani Mungu anatokea kwenye mazingira. Nawaelekeza vitu very deep. Sema very deep. Kuna mtu nataka baada ya huu mwezi akiwa anatembea naye hivi na Mungu, unamkuta peke yake tu ananesa. Unajua nini? Mambo unajua niko na mzee, wana mzee wa siku hapa. So unakuwa na wasiwasi kila kitu, sielewi yani kitakachoendelea, yani sielewi. Mambo yangu yako vibaya. Kuna wakati mtapunguza hata simu kwa mchungaji. Piga piga sema baba, baba najua na changamoto, ila najua ukitamka neno, tamka neno, tamka neno. Hamna. Kuna wakati utajua kabisa I know him. Whatever I speak will happen. Unaingia chuoni, you know I know him. When I speak this will happen. Si kuna lecturer anakusumbua kwa sababu unamjua. Unajua tu hapa nikimwambia kitu kinatokea. Unajua watu wengi hawamjui Mungu. Ndio wanasema, ni lecturer anadai anataka alale na mimi. Lecturer yote akitaka kulala na wewe njoo niambie. Tunaweza tukadili na yeye kinachompa kiburi. Unajua sometimes wanakuwa na viburi kwa sababu wanajua kabisa miili yao ya kiume ina nguvu. Unaipumzisha miezi miwili, tunamwambia kwa miezi miwili upako wa kulala uwe juu yako. Basi hapo anatulia mpaka kwa hekima zote. Ila shida hatumjui Mungu. Tunalialia tu vitu, yani anataka anifukuzishe chuo. Akufukuzisha. Unaweza kumfukuzisha mtoto wa Mungu wewe? Umewahi kuona kuna mwalimu wa chuo anamfukuzisha mtoto wa rais? Anamfukuzisha chuo. Haujielewi, humjui Mungu wako wewe. Yaani anasema nani namfukuzisha chuo mtoto wa rais? Amna wewe. Mtoto wa rais hata katikati ya semester anaingia. Mmefanya kozi wiki sijui nini, atapewa kozi wiki yake. Hata kama hujafanya mtihani utapewa ya kwako. Umenielewa ninachoongea? You don't know what I'm saying. Ndio maana unaangalia unatia huruma. Funika macho mahali ulipo. Amen. Mwambie Yesu, nataka nikujue. I want to know you. Nataka nikufahamu zaidi.
Nataka nielewe njia zako, nataka nikufahamu wewe. Yesu, nataka nikujue. Sina Mungu mwingine, sina baba mwingine. Wewe ni Mungu kwenye maisha yangu, wewe ni baba kwenye maisha yangu. Nataka nikujue sana kuliko ninavyoijua pesa. Nataka nikujue sana kuliko ninavyomjua mume wangu, mke wangu, watoto wangu. Nataka nikujue sana kuliko chochote ambacho ninakijua. Sitaki kuwa dhaifu kwenye maisha. Unasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Nataka nikujue wewe. Nataka nikujue wewe. Nifundishe nikujue. Nifundishe nikufahamu. Nifundishe nikuelewe. Nifundishe nikujue. Nifundishe nikuelewe. Nataka nikujue Bwana. Nataka nikujue wewe. Bwana Yesu, nakushukuru. Omba ombi hilo, mwambie Bwana Yesu, I want to know you. Ukiwa umekaa, mwambie Yesu, I want to know you. Mwambie nataka nikujue. Mwambie nataka nikujue. Chochote ambacho kinanizuia nisikujue kiondoke kwangu. Kiondoke kwenye maisha yangu. I want to know you. Mwambie Yesu, nataka nikujue, nataka nikujue. Nataka nikujue. Nataka nikujue. Moja ya ombi la Paulo ilikuwa ni kuomba nataka nikujue. Nikujue wewe na uweza wa kufufuka kwako. Mwambie Yesu, nataka nikujue. Omba kwa kumaanisha. Mimi nataka ushirika na wewe.